Niko na bwana injinia hapa na ametoka kufanya mambo yake ya uinjinia. Si tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tunahimizwa kuhusu kumcha Mungu, cha kwanza kabisa, alafu cha pili kufanyaje?
Naam, kabisa.
Kufanya kazi, maombi, ibada, kazi.
Fanya kazi. Ya. Baada kazi. Ndio.
Ina maana kazi ya ibada ni kufafanulia wewe ni nani na unatakiwa kufanya nini na utaishije duniani, yaani inakutambulisha mwanadamu kamili.
Naam. Ndio. Ndio. Na ya, na jinsi ambavyo unatakiwa uishi na sio peke yako tu, jinsi pia uishi na watu wengine, kwa sababu duniani pia uko peke yako. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba unapokuwa unaishi hauumizi watu wengine, hauwalemei watu wengine, hauwi mzigo kwa watu wengine.
Ehe, ndio.
Sio yale maisha ambayo unakuwa unaishi kwamba hapa nikampige nani hapa nimkope alafu sitamlipa. Sio maisha yenyewe.
Kwa ndo ufafanuzi ya ibada sasa hapo. Ina maana kazi, ibada, maombi.
Yeah, ndio.
Ehe, kazi ya maombi sasa ni kukufanyaje? Kukusukuma kufanya nini?
Kazi ya maombi ni kusukuma kwenda kufanya kila jambo jema ambalo unatakiwa ukalifanya.
Ah, sio kwamba maombi yanafanya yenyewe. Maombi ya nani?
Ukimwachia Bwana kwamba uombe tu alafu ukayaachia maombi akafanye, hapana.
O, eh.
Hayataenda kufanya, ataviacha vitu vile vile.
Ah, kwa hiyo
Wewe siku moja bandika sufuria alafu nenda kwa imani kubwa sana, nenda kaombe alafu utaona au utakuta malaika wa Bwana ameshuka kuyapika maharage au ugali pale. Na yeye atayaacha pale pale.
Kumbe kazi ya maombi ni kunisaidia mimi kama nimesikia kwamba nisifanye ubaya, niende nikaombe kwamba Mungu nisaidie nisifanye ubaya, yale maombi yakafanye uvuvio wa kunisaidia mimi, yani na mimi akili yangu ikakae sawa, ili nisiendelee kufanya ubaya.
Ndio. Naam. Ndio. Ya, hiyo ndo kazi ya maombi sasa.
Mimi nifikiri naleta yenyewe.
Kazi ya maombi yenyewe ukisema uombe tu afu unayaachia, hayataenda kufanya.
Alafu pana kazi, ibada, maombi, kazi.
Ndio.
Penye kazi hapo.
Hapo kwenye kazi mzee aliweka kazi, hicho kipengele cha kazi, kwa sababu kama tulivyoongea kipengele cha maombi, kwamba kipengele cha maombi peke yake hakitafanya mambo yakatokea.
Eh, eh,
Kwa lazima kuwepo na vitu ambavyo vitasababisha hayo mambo yakatokea. Kwa hiyo wale wanafanya kazi ili kupata vitu vya kutusaidia kuishi, kuendesha maisha kama ile, ili usiwe mzigo wa mtu mwingine, kwa sababu pia
eh. Usimlemee mtu mwingine. Yaani we ni mchungaji unachumisha tu watu sadaka, unashindwa kufanya kazi.
hapo sasa utakuwa kwazo, kwa sababu Biblia imesema tutafute kutokuwa kwa
Ah, mi si kwa injinia tusitaniane. Mi si mama yako, unatakiwa unilishe bwana. Eh?
Ndio, lakini sasa ukiwa unanitegemea mimi kila siku na mambo yako mengi yatakwama.
Unatakiwa unilishe. Sasa mtatakiwa bado wewe mwingine atakuja mwingine.
Kuna siku nataka kununua gauni. Sasa hivyo saa ingine mimi na majukumu, imetokea siku moja bahati mbaya, kuna majukumu yametokea.
Sasa majukumu unatakiwa utangulize sadaka yako kwa Mungu, wewe majukumu yako yaache kwanza.
Sasa zingine inakuwa ni changamoto, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo unakuta ili kutoa changamoto kama hizo sasa hivi watu wasiingie kwenye makwazo ambayo Biblia imetukataza.
Eh.
Kwa hiyo inabidi hata kila mtu awe anafanya kazi, hata kama kuingizia 1000, 2000, lakini usikae tu bila kazi
Kwa hata ndio maana Biblia inasema heri kutoa kuliko, ina maana amebarikiwa anayetoa kuliko anayepokea, ila haijaweka mpaka.
kuliko kupokea. Sana. Kweli. Hajaweka mpaka.
Haya, engineer.
Asante.